Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, ni siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji, tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha asubuhi njema kabisa hii ya tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hapa katika dawati lako hili hapa zuri kabisa napokuletea vichwa hivi hapa vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kila siku asubuhi na mapema tunakuwa tunakutana hapa. Mimi nisikupotezee muda mpenzi mtazamaji, nianze kukuletea vichwa hivi vya haya magazeti yetu, na tuanze na gazeti letu la Mwananchi hili ambapo wanasema kwamba tozo gesi kwenye magari, ngoma anakuambia ni ngumu, hatima yake leo hii. Mwigulu amesema kilo, anakuambia kilio kimesikika, kitafanyiwa kazi kwa uzito na hatima yake kujulikana kwenye mswada wa sheria pamoja na fedha. Chadema ya kumalia ugumu wa maslahi yatoa kauli katika mgomo sintafahamu ya mlipa kodi ndani ya treni ya SGR. Vifaa anakuambia wataalamu janga la matibabu ya saratani nchini. Mgomo wafanyabiashara waacha vilio katika mikoa 7. Vijana waacha historia pale Kenya. Gazeti lako hili hapa la Mwananchi mpenzi mtazamaji linakwambia hivyo, na moja kwa moja twende tukatafute gazeti jingine. Hili hapa ni Tanzania Leo, wao wanasema kwamba hoja 7 zajibiwa katika bajeti yapitishwa. Trilioni 49.35 zazidishwa bungeni, serikali yapokea maoni ya wabunge. Rais Samia atoa anakuambia mhadhara NDC TANESCO anakuambia na wawekezaji wakubaliana Ludewa. Neema inakuja kwa wastaafu waliopunjwa mafao yao. Serikali kuwaweka viongozi kikangoni. Bashungwa anasema kwamba makandarasi wazawa kupewa miradi ya shilingi bilioni 50. CCM yatoa onyo vishoka wa siasa. Wanasema kwamba hapa vipaumbele 25 vya Samia katika sekta ya mifugo pamoja na uvuvi. Na INEC yatoa vibali kwa asasi katika utoaji wa elimu pamoja ya mpiga kura. Hili hapa Tanzania Leo katika kurasa zake za nyuma hizi hapa wanakuambia Agosti 3, chama dume kutikisa nchi. Simba Sport Club yapata mrithi wa huyu hapa Konde Boy. Moili aidi makubwa KMC 2024-25. Sawa, gazeti lako hili hapo la Tanzania Leo linakwambia hivyo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukatafuta gazeti jingine. Tunakutana na Wamachinga wenyewe wanatuambia kwamba Ruto akataa kusaini mswada tete wa fedha, ataka marekebisho zaidi. Bunge laidhinisha ombi la baraza la ulinzi kutumiwa kwa jeshi la ulinzi la Kenya kulinda amani. Anakuambia makandarasi wazawa kupewa miradi ya bilioni 50. Bunge lapitisha bajeti kuu ya serikali kwa kishindo. Mwalili mstaafu magazeti ya serikali afariki dunia. Gazeti lako hili la Wamachinga mpenzi mtazamaji, ukiligeuza ukurasa wake wa nyuma anakuambia Mwamnyeto aongeza, anakuambia miwili Yanga pale. Lomalisa amfuata Zahera na Mungo. Sawa mpenzi mtazamaji, tukashika gazeti jingine hili hapa na Mwanahabari, wao wanasema serikali ya wakumbuka wakandarasi wazawa. Rais Ruto aondoa kabisa mswada wa fedha wa 2024. Rais Samia ametoa dawa za zaidi ya shilingi bilioni 100 katika kambi ya matibabu Arusha pale. Bunge lapitisha bajeti kuu kwa kura 362 kati ya 381 za waliokuwepo. Tanzania yashika nafasi ya 5 duniani kuvutia watalii kimataifa. Ukurasa nyuma gazeti hili wanakuambia Mwamnyeto kusalia Yanga amwaga wino miaka miwili. Mchezaji aliyepewa thank you Simba atua JKT Tanzania. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuende tukashike gazeti jingine hili hapa Taifa Tanzania, wenyewe wanatuambia TAKUKURU asasi za kiraia wajadili kudhibiti rushwa katika chaguzi zijazo. Mgomo wa Kariakoo wasambaa hadi Tunduma. LHRC bajeti wanasema haina viashiria vya kuleta maendeleo. Ukurasa nyuma gazeti lako hili hapa la Taifa Tanzania wenyewe wanatuambia kwamba Mwamnyeto kusalia Yanga amwaga wino miaka miwili. Ili ni Taifa Tanzania ndio wanatuambia hivyo mpenzi mtazamaji.
Na hili hapa mpenzi mtazamaji, gazeti moja kwa moja tunalishika la Nipashe, wenyewe wanatupasha kwamba sakata la sukari, wanasema wakala chakula wapewa jukumu, siri katika upandaji holela wa bei, hujuma za waingizaji wakubwa. Mbowe anasema miaka 7 wa Tanzania wanalalamika kila kona nchini. Mgomo wa wafanyabiashara wasambaa hadi kusini katika nyanda za juu. Serikali nyongeza anakwambia ya 7% kikokotoo si haba. Nipashe hili hapa ukurasa wake wa nyuma wanatuambia kwamba Simba ya mpa Chama masharti, uongozi umemtaka kukubali masharti yao ili kumpa mkataba mwingine, vinginevyo. Serikali yazitaka Yanga Simba kufanya usajili mzuri kimataifa. Sawa mpenzi mtazamaji, tukashike gazeti lako hili hapa la Mwana Spoti, anakuambia Mutale Debora wafichwa jijini Dar es Salaam. Boko arudi uwanjani rasmi. Anakuambia malejendi warudi mbio za magari. Hapa anakuambia Lina PG Tour vita vya mia pale Arusha. Anakuambia mkongo mpya Yanga chupuchupu saini na Simba Sport Club afunguka walivyomfuata kwao, ampigia Harris. Sawa mpenzi mtazamaji, gazeti lako hili la Mwana Spoti ndio linakamilisha magazeti ambayo nimekuwa naandalia leo hii Alhamisi ya tarehe 27 mwezi huu hapa wa 6 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, hii hapa ni Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.